Baada ya shinikizo la wanachama wengi wa chama cha Democrat nchini Marekani kumtaka Rais Joe Biden kuto kugombea urais kwa awamu ya pili ndani ya taifa hilo, na chama hicho sasa kimeweza kushika hatamu na kumpatia baraka zote Kamala Harris ambaye alikuwa mgombea mwenza wa Joe Biden nchini Marekani. Na hivi sasa Kamala Harris ndiye mgombea urais kupitia chama cha Democrat ambaye anakwenda kuchuana na mgombea urais kupitia chama cha Republican Bwana Donald Trump ndani ya uchaguzi ambao unaenda kufanyika Novemba mwaka huu ndani ya taifa hilo la Marekani. Joe Biden anaingia katika historia ya taifa la Marekani kupitia chama chake cha Democrat kushinikizwa kuacha kugombea urais kwa awamu ya pili kwa kuhofia kile ambacho kinatajwa kuto kufanya kazi vizuri kutokana na kuwa na umri mkubwa ambao utamsababishia changamoto ya kushindwa kuongoza taifa hilo la Marekani na kushindwa kuhudumu kama rais wa Marekani kutokana na umri wake na akili yake kufikia hatua ya uzee. Hilo ndo ambalo limempelekea Bwana Joe Biden kupata shinikizo la kung'atuka katika kuwania urais kwa awamu ya pili dhidi ya Bwana Donald Trump. Marekani watakwenda kuamua Novemba mwaka huu kati ya Kamala Harris ama Bwana Donald Trump, ambaye Donald Trump katika moja ya sera zake ni rais ambaye atakuja kuzuia utoaji mimba ndani ya taifa la Marekani, akisema kwamba jambo hilo halipendezwi na ni sio jambo jema kwa nchi ya Marekani. Najua swala zima la ushoga au mapenzi ya jinsia moja, Bwana Trump anasema yeye anaamini kwamba binadamu anazaliwa na mwanamke na mwanaume, lakini sio muunganiko wa watu wa jinsia moja. Hicho ndo Trump ambacho anakiamini. Hivi karibuni Bwana Donald Trump aliweza kukoswakoswa kuuawa katika moja ya mkutano wake aliofanya huko Pennsylvania, ambapo mlengaji aliweza kumlenga katika sikio lake la kulia na Bwana Trump aliweza kuokolewa na walinzi wake na hatimaye kuondoka salama katika eneo hilo. Na Bwana Trump yuko ngangari kweli kweli kuelekea katika uchaguzi wa Novemba mwaka huu. Nikukumbushe tu mtazamaji wa Mnyasa Media, Bwana Trump aliwahi kuwa rais wa Marekani mwaka 2017 mwezi Januari alishika ikulu ya White House ndani ya taifa hilo la Marekani akimshinda Bi Hillary Clinton katika uchaguzi uliofanyika Novemba mwaka 2016, na leo analetewa tena mwanamama Kamala Harris katika uchaguzi wa Novemba mwaka huu. Je, nani atashinda kiti hicho cha urais ndani ya taifa la Marekani? Je, Wamarekani wataamua kwenda na Kamala Harris kama rais wa kwanza mwanamke ndani ya taifa hilo, ama watarudi tena kwa Bwana Donald Trump kama walivyofanya mwaka 2016? Nikuombe sana mtazamaji wa Mnyasa Media uweze kudondosha hapo comment yako, tuambie nani anakwenda kuwa rais wa Marekani kati ya Kamala Harris ama Donald Trump katika uchaguzi wa Novemba mwaka huu 2024. Nikuombe sana mtazamaji wa Mnyasa Media, wewe ambaye bado hujajiunga nasi, nikuombe sana uweze kujiunga nasi kwa kubonyeza neno subscribe na kuwasha alama ya kengele ili taarifa zetu mbalimbali kama hizi ziweze kukufikia moja kwa moja.